Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Tumepiga story leo, tunapiga story na Meneja Badloso. Ukizungumzia Singeli lazima mzungumzie Meneja Badloso. Ni moja kati ya watu ambao wanasapoti sana vipaji vya Singeli vinavyofanya vizuri hapa Kibongobongo, na kuna baadhi ambao mastaa wa Singeli ambao wanafanya vizuri tayari wamekwisha pita kwenye mikono yake. Namzungumzia Paten, Sergeant na wengine wengi wamepita kwenye mikono yake na sasa hivi wanafanya vizuri. So tuna story kidogo tunataka tupige naye kutokana na story ambazo zilishaongelewa. Nataka yeye hatuthibitishie. Lakini tukianza kabisa, Meneja Badloso, mambo vipi?
Kama kaa.
Uko poa?
Niko poa, nashukuru.
Hongera sana rafiki yangu, na upiga mwingi kinoma.
Asante sana, nashukuru hapo.
Unasimamia vizuri sana.
Ya, nashukuru, namshukuru Mungu.
Hivi kwa nini Badloso ulichagua Singeli?
Nilichagua Singeli kwa sababu kwanza niliona hii inafaa kuwa sound yetu, kwa sababu mimi najua Tanzania tulikuwa muda mwingi tunaitafuta sound yetu. Lakini nikiangalia Singeli nilikuwa naona Singeli ni mchanganyiko wa ngoma za asili, vanga, midundiko, mchiriku, taarabu, ambayo hivyo hiyo miziki yote ni ya kwetu. Kwa hiyo nikaona hii ni sound yetu, inapaswa kabisa mimi nikae humu. Yeah, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nafanikisha kusukuma vijana pia wanaenda mbele.
Okay, mameneja wengi sana wanakuwa wanawakimbia wasanii wa Singeli. Hivi kuna vitu gani wasanii wa Singeli wanakuwa navyo na wewe ukaona mimi naweza nikaendana nao tu? Kuna vitu gani ambavyo vinawafanya mameneja wengi wanakuwa wanawakimbia wasanii wa Singeli?
Vipo vingi. Kwanza nature ya mziki wa Singeli ni mziki ambao umetoka Uswahilini. Kwa hiyo watu bado wana zile behavior za uswazi, unaelewa? Kwa hiyo msanii wa Singeli sometimes alivyo tofauti na msanii wa Bongo Flava, umeelewa? Kwa hiyo either zile changamoto walizokuwa wanakutana nazo nini, umeelewa, ndio zimefanya labda wakati tamaa na muda mwingine kutotaka kufanya nao kazi. Lakini mimi nafikiri hiyo ilikuwa ni changamoto ambayo sisi tunapaswa kupambana nayo mameneja, kuhakikisha kwamba vitu vinakuwa sawa. Yani akikaa msanii wa Singeli na msanii wa Bongo Flava, yani wewe huwezi kutofautisha, yani wawe na looking sawa, unanielewa bwana, mentality zao ziwe sawa, utendaji kazi na nini na vitu vingine viwe sawa, ili tutofautishe hiyo tofauti, tuende wote sawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani ni majukumu ambayo yalikuwa yanatuhitaji sisi ma managers kuwaelimisha wasanii, kuwafundisha, lakini kusimamia kuhakikisha ili swala linakaa sawa.
Okay, kuna mameneja wengine ambao wanasimamia Singeli au ni wewe tu sasa hivi?
Wapo wengi kwa sababu mimi nimekuja na almost kama mwaka mmoja na nusu kwenye Singeli, lakini nimewakuta kaka zangu wengi, unaelewa, ambao wapo nadhani wanafanya vizuri kwa sababu wasanii karibia wengi wa Singeli wana managers wao. Yeah, wapo kaka zangu na wanapambana.
Okay, tuzungumzie kwanza kwenye kuna tuzo ambayo nimeona Wamoto wamechukua. Ni wasanii ambao pia wanafanya vizuri na uzuri kabisa wapo kwenye mikono yako.
Yeah.
APA Awards ni tuzo ya namna gani? Ni nini yani mpaka wakafikia kufanya? Niliona mmeenda ubarozini pale, so mambo yalikuwa mengi kidogo, ulikuwa busy kinamna gani? So yeah, so nataka utuelimishe kidogo.
Yeah, APA Awards ni tuzo ambazo ni za Marekani. Of course hizi tuzo na zenyewe huwa zinafanyikiaga kule na hao winners wanatakiwaga kwenda kule wakapewe tuzo kule. Sasa kipindi ambacho Wamoto walishinda zile tuzo, kwa bahati mbaya sana hawakuwepo Tanzania. Walikuwa wapo nje ya nchi. Nafikiri walikuwa wapo London kama sikosei. Yeah, walikuwa wapo London, walikuwa na tour yao kule almost kama mwezi mmoja. Kwa hiyo tukashindwa kwenda Marekani kuchukua zile tuzo. Nafikiri pia ilitokea pia kwa kaka yetu vile vile, ndugu yetu Dulla Makabila, sijajua kwake ilikuwaje, lakini naye alishinda pia. Nadhani hakuweza kwenda kule. Kwa hiyo wao wakaona nahisi kuna haja ya kuileta huku kwa mawinners ambao wameshinda hapa. Lakini kama ulivyoona pia kuna Bongo Movie pia wameshinda. Yeah.
Ni tuzo ziko Marekani. Zinakuwa zina target nini sasa? Kwa sababu tukizungumzia mziki wa Singeli sasa hivi hatuoni kama umeshaenda international kwa namna fulani. Na umesema Wamoto walikuwa wanafanya show. Kuna watu kule wanakubali mziki wa Singeli?
Sasa kitu ambacho hujajua, muziki wa Singeli umeshaenda international. Ndio maana mfano leo Wamoto Music show yao ya Ethiopia waliperform jukwaa moja na Nasty C. Na Nasty C alivyoshuka akasema, bwana, hii sound ni wapi na napenda tufanye hivi vitu kama hivyo. Unaelewa? Na chat naye by the way. Alipenda kile kitu. Lakini pia kuna msanii mmoja mama yetu anaitwa Rema Tajiri, yuko na mtoto wake anaitwa Queen Aisha. Ameperform jukwaa moja, yani baada ya kushuka yeye kwenye jukwaa amepanda Kendrick Lamar. Unashaelewa? Baada ya yeye nadhani sijui baada ya yeye pia alikuwepo Lema na Lema aliwafuata. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani, ila kilichopo hapa ni kwamba Watu bado hawajasupport huu mziki wabongo wenyewe, lakini mziki huko umefika, wanauelewa sana.
Wabongo wenyewe.
Hata Mama Samia nadhani kwenye speech yake aliongea kwamba aliona vile wazungu wanahangaika kucheza singeli, yeye mwenyewe akavutiwa nayo, na sio hapa, ilikuwa ni nje. Yeah, kwa mziki upo.
Okay, Wamoto ulikutana nao wapi na mpaka ukaamua kuwa manage?
Ya before mimi ya ku manage Wamoto nilikuwa na manage mabondia. Nilikuwa na manage Shabani Kaoneka ya kama mwanamuziki. Kwa hivyo nilikuwa na manage, nilikuwa nafahamiana na mmoja kati ya Wamoto anaitwa Imo, lakini pia manager Kandoro nilikuwa nafahamiana naye muda mrefu sana. Kwa sasa Imo tuliwahi kukutana, nilikuwa na project yangu moja nilienda kuifanya Zanzibar. Kwa hiyo mmoja kati ya watu ambao nililetewa na nikafanya naye vizuri. Kwa hiyo yeye aliona jitihada zangu na mimi niliona jitihada zake. Ndio yeye akaniambia, bwana meneja, tunaomba 1 2 3 tukae chini tufanye hivi na hivi. Akamwambia na wenzake, akamwambia na meneja Kandoro, tukakutana na tukafanya.
Okay.
Yeah.
Okay, umemanage Yamoto lakini nimeona pia wana collab yao na Pateni. Na jana sisi I mean Kawabe Media walifanya interview na Pateni. Na sisi tunafahamu kama Pateni alikuwa msanii wako. Aha, lakini katika interview amekuwa akikukataa sana na kusema kwamba wewe hujawahi kuwa meneja wako. Na interview aliyoifanya siku ya jana alisema kwamba unapokuwa kimaisha kuna watu inabidi wapunguze. Sasa sisi tunajiuliza, ina maana meneja Badloso hakuwa na hadhi ya kuambatana na Pateni ama ni kitu gani kilicho happen kati yao? Kwa sababu tumesikia minongono mingi sana kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea mwandani nini na nini. Mwisho siku na yeye jana akaja kusema kwamba mpo sawa, lakini haoni haja ya kuambatana na wewe kwa sababu kuna level ambazo kaishafika kinamna gani.
Kwanza mimi nilikuwa sipendi kuzungumzia tena hizi habari za huyo mtu kwa sababu imekuwa too much, hata Watanzania wamechoka sana kusikia haya mambo. Nitamani tu nikija, sababu na wasanii wengine na project, watu wazungumzie project zangu. Hasa kwa sababu umeniuliza hilo swali, nitalijibu tu kwa niaba. Alichokisema yeye kwamba hivyo, jibu lake naomba uingie kwenye TikTok yangu, video ya pili nimeipin pale, ina jibu la hilo swali ambalo alisema kwamba sijawahi kuwa ya.
Kwa niaba ya mtu asiokuwa na akaunti ya TikTok, labda pale kuna nini?
Nafikiri aliojiwa na media fulani kwa hicho kipindi na alisema kwamba yuko chini ya mimi na anafanya kazi na mimi. So swali ambalo najiuliza itakuwa sijui yule sasa alikuwa ni msukule au ni nini. Lakini pia tukisema kwenye engo ya kwamba kuna level amefika hapaswi kuambatana na mimi, haiwezi kawa tu mimi, pia itakuwa hata kwa watu wengine. Kuna level akifika na watu wengine nao hata aliokuwa nao sasa hivi hataambatana nao na wengine tena hataambatana nao. Hiyo kauli iko sawa kwake, sawa, na mimi sijaikataa, lakini naomba ninyooshe hili. Mimi sijawahi kulalamika kwamba nataka kummanage mtu au kuwa na mtu, unaelewa. Niliulizwa swali kwa nini uonekane naye, nikasema sifanye naye kazi, sijui unaelewa. Lakini sikuwahi kulalamika. Mimi na wasanii wengi sana ambao mpaka wengine nafikiria niweke wapi, lakini naomba afahamu mimi nipo kama nabii, lengo langu nasaidia, naenda, unanielewa. Kwa hiyo naomba Watanzania waelewe kwamba nilichokifanya nimekifanya, kimeisha, nimemaliza. Nitakavyotafsiriwa nitafsiriwa kama nilikuwa nina shobo, nilifanya vibaya kusaidia, sikupaswa kusaidia, hiyo ni yeye. Lakini wanasema tenda wema nenda zako. Ukishatenda wema malipo yake huwaga mara nyingi unalipwa na Mwenyezi Mungu, inakuwa ni baraka. Ikitokea binadamu amekulipa unashukuru Mungu, lakini malipo ya wema ni baraka kutoka kwenye Mwenyezi Mungu. Na hicho ndo mimi ambacho nakisimamia kwamba kupata zile baraka. Sasa sije nikaongea sana mwisho wa siku mpaka nikakosa zile baraka kwamba umemsaidia mtu afu una complain kitu fulani fulani, si unaelewa? Kwa hiyo sikuitaka. Lakini jambo lingine ambalo nataka kulisema, watu ambao wanatakiwa kufahamu, wasanii huwa uwaga wanawathamini sana watu wanaowashika masikio kuliko watu wanaowashika mikono. Kwa hiyo hata mimi wasanii wangu huwa nawasihi, wathaminini watu wanaowashika mikono kuliko wanaowashika masikio. Kwa hiyo watu ambao wanamshika masikio na kumshauri na kumtengeneza kuwa hivyo anavyohitaji yeye kuwa ni yeye, lakini mimi nimemaliza na sina cha kumuongelea na sina cha kujibu kingine chochote. Naomba maisha faje yaendelee, watu wamsupport na wasapoti vipaji kwa ujumla. Hata kuna mtu mmoja jana kanipigia simu kaniambia, bwana nimeona si msanii wako anamdhihaki Chino. Nikaangalia nikasema anamdhihaki Chino. Kiukweli mimi binafsi yangu nikasema kwa mimi mfano namfahamu Chino before hajafanikiwa, hajatoka, tumeishi naye sana mpaka alipofika, najua mapambano yake, lakini roho ya Chino naijua. Siwezi kwa mfano mimi Nisingeweza kumdhihaki mtu kama yule, kwa sababu Chino amekuwa mtu anasupport sana wasanii wa Singeli. Amefanya amewasupport wasanii wangu wa moto, sijamlipa hata mia kwenye video, kwenye audio na kwenye show amekuwa anapanda nao. Lakini pia vile vile kipindi mimi nipo na hao watoto nilishai kumwomba msaada Chino na alikubali bila kitu chochote, na amekuwa akifanya hivyo muda mwingi. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye
Ina maana watu samahani, ina maana hapo wale watu walikuwa wanasema kwamba Chino anataka kutembea na upepo wa Sergeant na hayo maneno kwamba Chino anaziakiwa kwa sababu ya kukaa na Sergeant kumwacha Pateni. Ina maana Chino ilikuwa ni plani yake before kuwachukua hao madogo tangu hata hawajagawanyika.
No, Chino ni mtu ambaye ana roho nzuri. Kumbuka kwamba Chino mimi nilienda kumfuata kumuomba kwamba nataka ufanye na Wamoto Music, akafanya. Nikamfuata tena kwamba nataka ufanye na fulani na fulani, na akakubali, ila tukufanikisha kufanya. Lakini hata ukija kwenye situation ya Sergeant, Chino alimchukua Sergeant akiwa kwenye situation ngumu. Nyinyi mashahidi, kwa sababu watu wanasahau sana mapema. Sasa utasemaje Chino anataka kiki? Kwani pale Sergeant alikuwa na kiki gani? Alikuwa anapitia hard time na watu walikuwa wanamtukana, au uongo? Au Chino alimchukua Sergeant akiwa kwenye mazingira gani? Kwa hiyo mtu amesaidia, hapaswi kulipwa hicho ambacho sisi tunamlipa. Kumwambia sijui kwamba amekuwa manager. Ah, nikuulize swali. Alikiba ana wasanii? Diamond na wengine ni mameneja? Sio mameneja. Sasa why Chino mwite manager? Kama mnamdharau, sio nzuri.
Au labda Pateni hatumjui vizuri, wewe ni mtu ambaye umekaa naye, huenda since before alikuwa na tabia fulani hivi ya kukunja kinamna fulani.
Siwezi kumuongelea. Sina maji. Yaani siwezi, na yani kuanzia sasa hivi
Mpe ushauri basi kama mdogo wako.
mimi sina cha kumshauri kwa sababu yeye ana naweza kusema anajua vyote. Yeye anajua vyote. Yeye anajua vyote, anajua kila kitu. Kwa mimi siwezi kumshauri.
Okay. Ina manager Badloso, kuna wasanii wengi I hope kuna ambao wanatamani kufanya kazi na wewe mpaka sasa hivi kwa sababu wanaona mitikasi yako kinoma, si ndio? So kama mtu akihitaji kwa sasa hivi bado unapokea wasanii au kidogo umepumzika?
Ah, no, sijakata tamaa kabisa. Nasaidia sana kwa kiasi kikubwa. Nina Wamoto Music, Bonta Morris, Kidewizo, Malavkane, MP Voice, umeelewa bwana, Magolide, umeelewa Macho Kitengo, umeona bwana, na wengine kibao.
Malo.
Na Malo pia, yes. Yeah, na saa wapo wengi sana. Na support. Na bado nikiona talent nyingine naendelea kusupport kwa sababu mimi nimesema mimi ni kama nabii. Nasaidia Mwenyezi Mungu ana afu imekuwa bahati sana, namshukuru Mungu. Kila msanii mimi nitakayemshika kwenye mkono wangu kwa uwezo wa Mungu, ananisaidiaga hao wasanii wanaonekana na wanaenda. Hiyo mimi nashukuru sana, yeah.
Okay bwana, sisi tuishie hapo.